Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki la Jimbo la Dar es Salaam, Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, ametoa wito kwa jamii hususan waumini wa kanisa hilo kwamba wafuatilie kwa makini tamko lililotolewa hivi karibuni na kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani, Papa Francis, na kuepuka uzushi wa mitandaoni huku wakibaki na uelewa na msingi wa mafundisho sahihi ya Kanisa Katoliki. Akizungumzia mjadala ulioweza kuibuka hivi karibuni unaodai kuwa Papa Francis amebariki ndoa za jinsia moja, Askofu Ruwa'ichi ameeleza kwamba tamko la Baba Mtakatifu limehusu baraka, baraka ambazo mtu yoyote anaweza kuomba isipokuwa yule anayeomba baraka hizo asiwe na mategemeo ambayo yanakinzana na msimamo na misingi ya kanisa, lakini pia hawapaswi kutengwa au kuuawa kama baadhi ya nchi zinavyofanya, ila wanakaribishwa kutubu na kumrudia Mungu. Papa Francis amesema kwamba bahati mbaya iliyopo ni kwamba mazingira ambayo mafundisho ya Baba Mtakatifu yametolewa kuhusu hiyo baraka yametekwa na watu kwenye jamii na kwenye mitandao ambayo kimsingi hawalitakii mema Kanisa Katoliki. Kimsingi akija mtu kwangu kwa mfano akisema naomba baraka, sifahamu kama ni shoga au sio shoga, mimi nitambariki. Lakini endapo wanakuja watu wawili wananiambia sisi ni mashoga, tunaomba utubariki, nitawauliza ninyi ninawabariki katika lipi? Na nitashindwa kuwabariki katika ushoga wao. Nitawashauri, nitawaelekeza kutafuta namna ya kukabili changamoto yao na kutubu, lakini kanisa haliwezi kubariki dhambi, na mimi kama mimi sitaweza kuwabariki katika misimamo na mielekezo na mielekeo ya kishoga, isipokuwa wanakaribishwa kutubu na kumrudia Mungu. Ameweza kusema hivyo Jude Thaddaeus Ruwa'ichi. Ameendelea kusisitiza kuwa hakuna baraka yoyote ambayo itatengua mafundisho ya msingi kuhusu ndoa, ambapo ndoa ya Wakatoliki ni muunganiko kati ya mume na mke, na muunganiko huo ufanyike katika nia iliyo sahihi na si kinyume cha hapo, kwa kuwa ndoa inalenga kushirikiana na Mungu katika kazi ya uumbaji.